Nchi za kusini mwa Afrika SADC zina mpango wa kuanzisha kituo maalum cha matangazo ya habari kupitia shirikisho la vyombo vya habari kusini mwa Afrika SABA katika nchi wahusika. Akizungumza nje ya mkutano uliofanyika jijini Dar es Salaam, Rais wa SABA na mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayub Rioba amesema mpango huo wa kuanzisha kituo cha matangazo ya SABA utasaidia kuongeza ushirikiano zaidi katika nchi za SADC na kuwa na maudhui ya pamoja.
Chombo cha vyombo vya utangazaji hasa vya umma katika eneo hili la nchi za SADC, na imekuwepo kwa muda, huwa wanakutana kila mwaka mara nne. Kuna na madhumuni hasa makubwa ni kuhakikisha kwamba nchi hizi zinashirikiana katika kuendeleza malengo yale yale ya SADC, lakini sasa kwa upande wa utamaduni, taarifa, habari, kuwasiliana, kubadilishana kazi zetu hizi ambazo tunazirusha kwenye nchi zetu, kwa sababu tunaweza tukawa na kazi tumeifanya ni ya kuelimisha au ni ya kiutamaduni au ni ya kiuchumi katika Tanzania, tukakuta kumbe ina umuhimu mkubwa au ule ule katika nchi nyingine. Kwa hiyo swala la kusaidiana, lakini katika siku za karibuni SABA wamekuwa wakijadili uwezekano wa kuanzisha channel au kuanzisha namna ambayo nchi mbalimbali za SADC wanaweza kawa wanatoa vitu fulani ambavyo wanatengeneza vya utangazaji, vipindi, wakawa wanachangia vipindi. Kwa hiyo tukawa na mkusanyiko wa vipindi vinavyotengenezwa na nchi za SADC, halafu mkusanyiko huu ukawa unapatikana kwenye nchi zote za SADC.
Mkurugenzi wa shirika la utangazaji Namibia NBC Stanley Similo amesema lengo la mkutano huo ni kuangalia jinsi gani nchi za SADC zinafanya kazi kwa kutumia teknolojia mpya haswa kwenye mambo ya habari, huku katibu mkuu wa SABA Ellen Nanusis akisema Tanzania bado ni nchi ya mfano kusini mwa Afrika tangu enzi za ukombozi.